Rabai Crew Welfare, pongezi sana. Halua Records. Rabai yetu Kisurutini na Ruruma, Mwawesa pia Mwakirunge waungana, vikosi vyote vya usalama twawaenzi, twaupongeza utendakazi wenu nyote, twajivunia umoja na upendo wenu. Hongera sana, zidini kuchapa kazi. Mola awalinde, awape na amani popote mulipo nchini hata nje. Mafanikio na baraka twawaombea, tushikane pamoja kuleta usalama. Rabai Crew Welfare ndilo jina, ni wanaume na wanawake pamoja, twajivunia bidii zenu hakika, twawaombea mafanikio zaidi. Rabai, hongera sana Rabai, vikosi vyote Rabai, twajivunia Rabai, isonge mbele Rabai, hongera sana Rabai, vikosi vyote Rabai, twajivunia Rabai, isonge mbele. Rabai yetu.
Mimi naitwa Mleka Fred ama Mleka Ndune, ni mwanachama wa hii kikundi ya Rabai Crew Welfare na pia niko katika officials, ni baadhi ya wale officials members ambao tunawakilisha ofisi nzima ya wale viongozi wetu wa hii kikundi. So ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote rasmi kwa AGM hii ya leo. Kwa kikundi chochote kuendelea, the life of a group is determined by even meetings. Tunapokutana hivi inaonyesha kikundi chetu kiko hai. Tunaweza ongea kwa mitandao, tunaweza panga mambo yetu mengi kwa mitandao, lakini when we meet physically iko na great impact. It strengthens our bond. So tunashukuru kwa wale ambao tumetenga muda wetu kufika katika AGM ya leo. Mungu awabariki sana. Najua kazi yetu ni very challenging, lakini tumeng'ang'ana ilivyo mpaka tukafika. So tutaenda kuanza rasmi AGM hii na nitauliza tukaweze kuomba. Nitamwalika our vice chair Madam Abigail akaweze kutuongoza kwa maombi, alafu baadaye tutaingia katika kipindi cha introduction. Karibu sana.
Habari ya asubuhi wapendwa, tufumbe macho tunapofungua kikao hiki. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, tunapenda kuliinua jina lako masaa haya ya mchana. Ni wewe Mungu umekuwa mwaminifu, ni wewe Mungu umetuwezesha hata kuona masaa haya. Tulipanga kama wanadamu kuanzia mwaka jana. Bwana umetuchukua, Bwana umetuwezesha hata tukafika katika maeneo haya ya Maunguja. Mungu wangu nakushukuru kwa sababu umemleta kila mmoja wetu. Tumesafiri mbalimbali, Bwana umetuwezesha, ukatulinda, ukatutunza, ukatutetea. Baba, tunazidi Bwana kukupatia wewe sifa. Karibu katika kikao hiki, anza nasi, tembea nasi, usipate kutuacha, maana ni wewe Mungu tunakukimbilia Jehova. Tuko nao wenzetu ambao hawako mahali hapa, wako pale kazini, sehemu mbalimbali ya nchi ya Kenya. Bwana, anatangaza ulinzi juu ya maisha yao na familia zao, kawalinde, kawatunze Bwana. Hata tunapoendelea na majadiliano mahali hapa, tunaalika Roho Mtakatifu wa Mungu akae nasi, tuwezeshe katika kila jambo, kufurahia, kushughulika katika kila hali. Yesu Kristo mwana wa Mungu, karibu katika kikao hiki. Inuliwa Bwana, utukuzwe. Bariki kila mmoja wetu, Wacha tukapate kuwa na mchana wa amani. Pokea sifa, pokea heshima Masia, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Asante, asante Madam Abigail kwa ombi hilo ambalo linatuelekeza vizuri kabisa ya kwamba tumekaribisha uwepo wa Mungu kaweze kutuongoza katika kikao hiki. Basi tutaenda katika our next item ambapo tutaenda katika introduction ama kujuana, kujitambulisha. Kwa hivyo nimeona kwa ile kitabu that attendance register tumeweza kuandika majina, lakini ukisoma hiyo majina mara nyingine huwezi jua nani ndio nani. So ni vizuri tukaweze kufahamikiana kwa sababu wengi tunakutana tu kwa mitandao, lakini hatujaonana waziwazi hivi. Lakini leo Mungu ametuajalia tumeweza kufika, kwa hivyo tutaenda kujuana.
Kasufuria aka Jemo, nyumbani Mkapuni, ni baba Maria Kanisa Saba Kenyani.
Voroni asena. Kwa majina naiwa Maleja Ngome, nyumbani ni Ifanjoni ambayo ndani ya Mwawesa Ward, na kazi ni Mumias Police Station. Karibuni ambao kunamba mlazi.
Voroni asena. Naiwa Steven Chula, nyumbani Voroni, niko Kenya Railways, niko pale Port. So karibuni ara ozolea kure kure, nashukuru fika salama. Mulungu auzeni.
Haya, Voroni asena. Kwa majina ni wa Samson Lwayo, boni wa Voroni, ni Kenya Police, Nairobi County, Kariobangi Police Station. Karibu na Twazulu.
Haya, Voroni musini. Kwa majina ya Albert Wale, nyumbani ni Voroni, kazi naenda na KDF Kenya Army, Mariakani Barracks. Karibuni musini.
Voroni. Kwa majina ni Nicholas Kadilo, nyumbani ni Mwele, Kenya Maritime Police, attached Kenya Coast Guard Service, Kilindini.
Voroni. Kwa majina ni Noah Ngome, nyumbani ni Bagamoyo, kijijini wa Kagumoni. Hapo ukienda Hotizone haraka tuingia Rubadisco pale. Na kazi na GSU Eldoret State Lodge.
Voroni. Kwa majina ni Renson Nyoka, Ruhundike na Shinda Boyani. Naenda kazi na Coast Guard Naivasha Station.
Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa majina wa Festus Mwinga, nyumbani bara Mwasaba, Bagamoyo. Kazi ni hapa Mikindani hapa police station. Nyote mkaribishwe.
Hiyo station ni North Mwasaba.
Mikindani police station. Jomvu division. Karibuni.
Voroni asena. Kwa majina hewa Gideon Ngolo, nyumbani ni kwa Chijala, Ruruma Ward. Kazi naenda na GSU, station ni State House Mombasa.
Nyemere, welcome Mlimani. NPS Nairobi.
Voroni. Kwa majina ni wa Brandon Jimmy, nyumbani Marimani, kazi Kenya Navy, base Mtongwe.
Voroni. Majina ni Peter Jimbi, ni KDF Kenya Army, Lang'ata Barracks.
Nyumbani?
Nyumbani ni Marimani, kwa wangu.
Voroni. Voroni kamili. Kwa madzina ndimi Charles Nzaka.
Nyumbani ni va Voroni lakini vangu va Mangugo. Atu Rabai ko dzulu, karibuni nyumbani. Kazi ni Kenya Police, niko Kongowea.
Shikamoni. Kwa madzina ni wa Lazaro Garo Kombo, nyumbani Bagamoyo, Mwarendo. Kazi ni Kenya Police, Turkana, Lokori Police Station. Kapedo huko. Haya, nashukuru.
Karibu, wachapa kazi, usione nyuma.
Voroni asena. Dominic Kibachi, mtu wa Ruruma, Rabai Police.
Mwazima. Haya, mino madzina ni Oscar Mwalili wa Ndende, nyumbani ni Mkapuni, ko nijemako ni Nanyuki, Laikipia Airways.
Amina. Haya, voroni. Kwa madzina ndimi Edwin Shakundenge, yuyu wabe ni mubaa wangu. Mino najema Msambweni na wiki 2 kuko hivi. Ni Nairobi, lakini nashukuru nsengeza wetu.
Arabaya voroni, Mwachirunje, Mkapuni, Kisurutini. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mwazima. Mimi kwa madzina nehiwa Yusuf Munga na nadhani si mjeni. I think I have a privilege ya kwamba kila AGM mkala napatikana. But for those who don't know me, mimi ndio Yusuf na ndo the current treasurer wa Rabai Crew. I have been in Rabai Crew executive since the formation of this group.
Mimi ndio Isaac Mwaringa Mwatsama wa ile WhatsApp group, Aizoli mmoja. Home and away, wanaelewa. So at the same time, mimi ndio chairman wa hii AGM. So mkiona ikoseka sana sana ni mimi tu, na mkiona ikala tototo pia bado ni mimi. Asanteni sana, karibuni. Mimi ni mwenyeji pia wa hapa nyumbani, nilisomea hapa. Nyumbani ni Madzombani kule, kama unaenda kivuko cha Jomvu. Kazi GSU, Narok County ama Transmara. Asanteni, karibuni sana.
Alikwe Jesu. Ndimi Mwinga Gibson. Ndimi Sifuna wa Rabai Crew. Mimi ndo Secretary General wa main group Rabai Crew. Kazi ni Kenya Navy. At the moment attached Coast Guard. Mdzini ni Mwanjama. Mwaruri. Mulungu amuhase.
Voroni. Mwazima.
Mwazima.
Kwa majina yangu ni mimi Abigail Mwinga. Nyumbani ni va Voroni. Nasoma vava ngoja over 30 years. Rero ndo zifika vava. Over 30 years. Nasoma vava nichikala msichana mtite sana. Nashukuru Mulungu kwa sababu yuwezesha. Kwa sai nahenda kazi. Be mu Voroni lakini sai si Voroni. Elewa hala mahali nahalwa kure sana. Lakini ni Mrabai. Namshukuru Mulungu nahenda na Kenya Prison. Kwa sai na here miezi 2 ni Shimo Women. Ni vava Shimo la Tewa. Ni vava ndani ya Shimo la Tewa sai na miezi 2. Karibuni sana. At'u a ko Rabai ya Ruruma, at'u a Rabai ya Kisurutini, Mwawesa, karibuni Mwachirunje. Kwa upande wa Rabai Crew, mimi ni vice chair. Zizi, yani zizi, here nona sindakuza, lakini Mulungu ni wa ajabu. Kwa sababu zikala nimekuwa ward almost 10 days. Lakini Mungu ameniponya. Hata jana nilikuwa bado nilikuwa ward, hata sikujua kama nitakuja. Maana wenzangu wameshikika kikazi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu yunipa nguvu mpaka kwenda kosi mpaka zifika vava. Nashukuru Mulungu.
Karibuni sana asena, tukale na chikao cha amani. Mbarikiwe sana.
Okay, hunashukuru kwa chipindi chicho chodzokala cha kudzitambulisha, at least huweza kumanyana. Tanjine dzamanyana a station zenye kala zinozirwa sana. Ere Mikindani Police Station.
We.
Kila siku, kila siku, kamarigiza wiki dzuzirwa Mikindani, nyani mwe Mikindani. So at least rero humanyana na kadri unavyoendelea hata maybe utakala unahitaji msaada watu fulani unamanya viye wa kumfikira kwa sababu utamzonana baba live. So unashukuru sana. Mosini tozo anya nambwa na arava ya Zulu kuko unashukuru sana you've come. In fact, Abigail, naona ni kama ni wengi sana kutuliko.
Leo amejikaza kweli.
So tunashukuru sana.
Amejikaza, amejikaza.
Tuna make that comment because mmetoka mbali. So sasa hii tutaenda kwa reports. Tutaenda kwa agenda zetu kuu za hii AGM yetu. Na kabla hatujaenda, mimi naitwa Mleka, hata mimi sizazitambulisha. Naiwa Mleka Ndune, kwehu ni Marimani, ndahenda kazi na
Ilazimisha ukamba ire vivo.
nije zizoera kugomba na mic sana, lakini sasa naona nichazaona naweza kulipuka sana. Sasa naiwa Mleka kwehu ni Marimani. Okay. Kwehu ni Marimani nahenda kazi na AP West Pokot County. So which is the West Pokot County Headquarters. Uchichira chira na babo arenyenda Turkana. Chichira na babo ndanipata na naweza hata kupa watu wa kulala kala uchelewa. Kabla sizalika wale ambao watatupea ripoti mbalimbali, ningependa kusema ya kwamba AGM is a provision of our constitution kama Rabai Crew. Katiba yetu ya Rabai Crew, Gibson yeye na manyata ma chapters, mimi si za Gwirato.
72.
72 inatupa provision ya kwamba AGM ya Rabai Crew Welfare iwe na AGM kila mwaka. So huu mwaka mnaona tulikuwa ni tuwe nayo ile siku ingine kuchikana na Ramadhani anjina chikala funga kuchona si toto tuuze urie nyama anjina anaria kwa matso ndio ichiairishwa mpaka rero.
Mwezi wa pili.
So tuko hapa tukiwa tuna satisfy the requirements of our constitution, na pia inaonyesha ya kwamba hii chama iko live na inaendelea, kwa sababu tukiwa na AGM hivi, kama kuna mambo ambayo maybe kaupendezwa nago, kuna gareha baba huga iron out. Kala kuna mapendekezo genye hunaweza kukala kuika hii welfare yewe kale mbidzo zaidi, this is also a platform ambapo unareha mambo za gago. So wakati ripoti zinapeanwa, let us be attentive ili tuone mahali kama kutakuwa na swali pia, najua tutapewa nafasi ya tukaweze kuuliza, na hapo mbele pia baadaye tutapewa na nafasi pia ya kukuwa na mapendekezo yetu ambayo tunataka kuyafanya ili hii Rabai Crew ikaweze kuwa vizuri. So bila kupoteza wakati, ningependa kuialika AGM committee ambayo kuna chairman wake hapa anaitwa Isaac Binolangwihabe kupata. Newabe kupata Isaac Mwatsama. Kwa hivyo ningekupea hii nafasi ukaweze kupeana ripoti yako kuhusiana na hii AGM, kwa sababu you played a big part in organizing this event. Karibu sana.
Magofi kaza we.
Mimi ndio Isaac Mwalimu Mwatsama, narudia tena. Na kule kwa WhatsApp najulikana kama Aizo yule mmoja. Kulikuwa na uchaguzi, mkachagua kamati yenye inawakilisha wards zote from Mwakirunge the farthest corner kuku, alafu Mwawesa, Ruruma, Kizuritini. Kwa hiyo kamati wakachagua ya kwamba mimi ndio natosha kuwa chairman wa AGM. Takala kamwili kangu ni katite, lakini wali satisfy kuwa natosha. Na nashukuru Mungu because nimefuatilia mambo ya contribution, nimefuatilia mambo ya nani ya shopping kukombojeri zanalala kama saa 6. Kwa sababu nileta shopping na nilikuwa naye hapa, shahidi ni huyu mtumiaji Rewosi. So hii kazi wakati mwingi si kazi rahisi, ni kazi ya kujitolea na hakuna mtu anakulipa.
So wakati huo mmera pembe unaamba kala kuna ABCD haiendi vizuri. Vala viraviraa vya kwamba ningekuwa sasa mimi ni Mwaringa. Imagine naricha kunyala, nanyala matsere gachifa, nichuya kairi nichinyala kairi, lakini sipate nafasi ya kunyala kwa sababu I was very busy to make sure that hii event inaenda successful. Kitu nyingine ya kuongezea ni kwamba huku kwenye tuko saa hii ni it's a reserve place compared to mahali kwingine kwenye tunafanyanga AGM. So ukuta uchizunguluka sana, uchisengera huko mbele, hakuna nyumba utaona. Ile kitu utapatana nayo huko ni bahari. So such an environment mnatosha kuiembrace ya kwamba huku si kama kule kwenye tumetoka. That's why hapa tuko na tent, tuko na tent na upishi wehu ni wa kumira makala na kuni. Reason being, hatuko kule mataani. Hatuwezi compare hapa na Rabai, tuseme yani kuanzia pale kwa pale stage nani kwa Safari na kuendelea. So such an environment tunatosha sote tuikubali kwa sababu sisi tulizaliwa huku. Mimi nilisoma hili darasa hili. Class 8R kama nakumbuka, hii ilikuwa Q. Hiyo miaka sitaki kuitaja. Sasa ndamuona na Nyerere Rube. Sasa ni mtoto, si sawa? So kuna vitu zingine lazima tuongee kama members because kitu kikoseka isije kukoseka kwa mtu mmoja, si sawa? Mimi nasema hivi, kama mtu amepewa majukumu, wacha huyo mtu ajitolee kwa sababu hii kazi si rahisi. Hapa before hii AGM ya leo nimekuja kama mara tatu mara nne nikisatisfy ya kwamba zile vitu tulikuwa tunataka tumezipata, ndio AGM yetu ikuwe nzuri. So mtu akipewa majukumu afanye kazi ni kama hiyo kitu ni yake. Yaani kama ni sherehe iko kwa nyumbani, ni yako ya familia, ni ya kujitolea. Wenye wamekuja mapema hapa wameniona, mimi sikuwa hivi. Ama nilikuwa hivi? Mimi nilikuwa nimevaa nguo zingine tofauti sana. Zote za vyoo kuratu, nikapanga mikakati at least nipate chai kidogo ya kunishikilia tumbo, nihakikishe mambo yanaenda vizuri. Nikatafuta venye watu wataleta tent mapema kwa sababu nimeona pia weather haikuwa inaruhusu. Lakini pia nashukuru wale wenye tumekuja na wao right from yesterday, wenye tulifanya shopping na wao watu wanne, ikiwemo Ibrahim Kanga ambaye ndio treasurer, alafu Ayub hapa tulikuwa na yeye, iko Constance Chenze ako kwa njia analeta ile keki, iko na mimi, tulikuwa watu wanne by the way, tulileta watu wanne town na tukachelewa sana. Hata ni Mungu alitusaidia because kuna ajali ilikuwa ifanyike, lakini Mungu alituepusha. Huyu ndio shahidi, tulikuwa na yeye. So tunashukuru pia wale watu wakiwa pale mbele kama wanawakilisha, mnatosha kuwapa support because hii kazi si kazi rahisi, si kazi rahisi kabisa. Once again, ningetaka kushukuru wale wenye tumekuja mapema, tukamount hema pale, tukaona pale haitoshi, tukaleta hapa. Hiyo kazi ni ya kujitolea. Wewe usikae ukasema, basi natarajia uchenda kutoka pate kila kitu chakala tayari. Sasa sisi ndio zoenda kazi. Zamba huku ni mashambani, huku sio kama town kule kwetu tunakuwa wakati ule. So ukikuja kuona vitu haziendi na uko na idea, leta hiyo idea, tutengeneze hiyo kitu at least irun vizuri. Tukiwa pale tulikuwa na brother yangu hapa Gibson Mwinga. Huyo amekuwa kwa kamati kwa muda mrefu sana. Na tumesaidiana tukafanya zile vitu zilikuwa hazikukaa mzuri, tukahakikisha kwamba hizo vitu zinasimama, ndio mwingine atafika, mwenye atafika kuchelewa at least akuja akiona hivi aseme, ah, yenyewe hata hii kamati imejaribu. Three quarters hatuko because hiyo namba inasema up to 340 something kuelekea 50. So ni tukiangalia venye tuko hapa, watu ni kidogo, watu wengi hawako. Unajua the majority has that say. Hatuwezi pitisha kitu hapa kama wale hawatajua, mpaka wale waamue. That's why kwa ile meeting pale tunakuanga na kupiga kura. Na katika kupiga kura, ukisikia tunapiga kura, wewe hata kama hauko kwa network, ukipata network tafadhali na kura haijafungwa, hiyo kura yako ni ya maana sana. Hiyo kura, narudia tena, ni ya maana. Watu wasipitishe vitu wamesema tufanye hivi, kumbe wewe huko unataka na hukupiga kura. So uchikala unapatikana, tafadhali nakuvoya mu Rabai we msena, piga kura. Kala tunapiga kura, piga kura ikusaidie, kwa sababu kwa hiyo group kuna vitu uamuzi wake ni lazima vifanyiwe kupiga kura. So wewe piga kura yako pale, tujue hii kitu umekataa ama umekubali, so that tukifanya analysis tujue hawa watu wamesema hii kitu ipite. So majority wakisema hiyo kitu ipite, hiyo kitu itapita. So usikae tu kwa network alafu wewe unasema mimi sitangira, mimi sitangira. Itafikia wakati tumekufinyilia mahali, kumbe wewe ulikuwa utoe uamuzi wa ile kura yako moja tu, na hiyo kitu ibadilike. So tafadhalini, kama ni masuala ya kufanya uamuzi wa watu wote, tafadhalini wacha tufanye uamuzi kama watu wote. Asanteni sana, karibuni.
So kwa wakati huu nitapeana kipaza sauti hiki kwa ofisi ya mwenyekiti ambayo naona Naye naibu wake ambaye ako hapa atachukua hilo jukumu ili akaweze kupeana ripoti pia katika hiyo ofisi yake. Karibu sana Madam Abigail.
Habari tena ya mchana. Namshukuru Mungu kwa kila mmoja wenu. Mimi kama hii kikundi cha Rabai nimekuwa mdogo wa mwenyekiti kwa saa hii nimekamilisha miaka 2. Na naamini Mungu tukitoka hapa tu in two time, ni kama wiki 2 zinazokuja tutakuwa na viongozi wengine. Maana najua wakati wetu umeisha kwa ofisi. Ni AGM huwa tunafanya January, si ndio? Sasa tumeenda mpaka tuko Aprili, si unaona tumekula hiyo bonus kidogo. Naamini tukitoka hapa tu unaona tutachagua watu wengine nao waendelee kuendelesha hii gurudumu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni mwokofu zoera kuhubiri. Nikienda changanya vivyo hivyo, vyosi ndachanganya. Mimi kama hapa kwa hii AGM, mwenyekiti mwenyewe ni Davis. Davis wa Davis Wadziwe. Mwenyeshi wa Rabai kwa sababu ya kazi hiyo upande wa Garissa kama nenda sijui Marsabit upande huo. Sasa hiyo upande huo tumeng'ang'ana na yeye apewe ruhusa. Tuling'ang'ana na yeye apewe ruhusa lakini kashindikana. Kuanzia juzi anasema dada imeshindikana kabisa kwa sababu amekuja ruhusa hapo katikati hapa, sasa haiwezi. Ile wakati wa mwezi wa pili huo ndo alikuja, sasa hii haiwezi kupewa ruhusa, ikashindikana, ndio maana hayuko nasi hapa. Lakini mimi nimemwakilisha hapa, nikamwambia wacha Mungu anitie nguvu, nitasimama hapa niwaambie members wote kwamba imebidi. Ni sawa? Kaeni huru. Mimi tu katika maongezi yangu mafupi nilikuwa tu nataka kuwashukuru kwa huu muda, for 2 years. Ninawashukuru sana kwa sababu ni mambo mengi tunapitia, mnasimama kuwa memba wakati pengine mtu amepatikana na shida, tunakuambia hapa ukiwa ground, tafadhali nenda mahali fulani ukamtie moyo yule mpendwa. Na mara nyingi mimi nikiwa kiongozi wenu tumekuwa nanyi huko kwa ground, natiika moyo, pengine ngere nakwenda kwa kufewa haki yangu, lakini chenda bara unachipata na sena nasikira kumika moyo haki mkala na sisi wakati huu wakati yani muenda kazi teamwork nzona teamwork bomu sana. Wakati mia pengine vihendeka ukuku nyumbani kahuvo unazizitolea tikiti yo kuriviwa, unaona hiyo ni yani muna hubuma moyo here vilongozi uo moyo wenye huna hudziwanza uo husiriche here members uchangwa kuna chitu unichinahenzekana patikana vila vyenye huna huzenderera kuhenda izi huma moyo sana, na Mulungu abariki sana kwa sababu mzikala active kakufea kuku be kukakosa askari kala ni mtu inahusika na askari pengine takala sigendo unaona ukwenda no shiloleo picha si watu wachache at least 10 unaona na mamoyo henderere vivyo pengine shendera chilongozi ama kala ndaricha umorali msiriche ushikala nyumbani tu sikira chitu chihendeka usizifungire. Mimi huwa sana sana wajua, mnaona wanawake tuko wawili, kuna challenge. Wajua sisi tuliolewa. Sasa mtu kukupa ruhusa be bahayu wamuhala wamuja kuku. Sana sisi vunia hivi. Sasa unaona, lakini sisi wengine hatuko hapa, tulitoka huku. Lakini vivyo hivyo huna mana moyo ta. Nikaweza mbrase na hele zambira sena kwa group yenu. Namba msikose bea sena msikose, lakini unajua mambo mengi sasa msitulaumu sana. Mara zingi hata mimi yani ni Mungu tu amenisaidia. Amenisaidia hata singekuja, lakini niliona vya ruhusa mwezi mzima, bona kumbusha mtu mnamanya mimi ambaye mwanaume. Unamkumbusha mtu kala unaenda kwenu. Mnasikira msilaumu sana. Tujitie moyo hata kama sisi wasichana tuko huko. Tunafuatilia, huku ni nyumbani. Tunafuatilia yale yako huku. Sasa tusiache, tuendelee hivyo. Kama members tuendelee kufanya vile inastahili kufanya.
Ambayo kitu kingine nataka niongee, kwa tunawashukuru nyote tu. Pointi ya pili nilikuwa nataka niongee kwamba hii mambo ya kutoa contribution as Rabai, hakika mmefanya mazuri. Kuna tu kidogo tu mpaka kala mwisho mwisho, lakini si issue titi, yani si issue bomu, lakini a majority kama ni mchango you are just kama sahi, yani inaendelea tu vizuri. Hiyo yani inatia moyo, imekuwa 80% to 100%, imetutia moyo kama group. Mchango usiache nyuma mpendwa, hii inakusaidia. Ozara yenye afererwa baba ana ushuhuda kapilero nafererwa, kuna mtu mwenyewe unapata shilingi ye unarirowa ukahale loni ukatwe mpaka usikire wakati huo sisi wakati huo, lakini saa hii unasena baba zizi mme moyo chisikira kuna msango pengine myao yu kana yo simu ya touch. Mi hata nimeenda shimo, hata kuna wengine wako lakini hawana hiyo simu, lakini mi huwa nawaambia wenzangu, kuna madams wawili tu nawajua, wananiambia "Ah, madam, huwa na wa update kuna hii na hii na hii inaendelea." Treasurer madam nani, nawaambia ni mtu fulani, kama ni Munga ama ni Ibrahim, nawaambia ni kuna kazi zangu wako hapa, wengine wako mbali, nini wananiuliza, nawaambia kuna hii na hii inaendelea. Unaona tukiwa tunapeleka information kama hivyo, hatutaacha mtu yoyote abaki peke yake. Huu umoja ambao tuko nao, ninaamini uendelee, yani una mamoyo toshikala hache yo, yani wakati ta ni kazi ninamanya kuna sena unasikia ina mamoyo, usiriche usambe usizoka shetani akakutemerera ninakale shetani asikutemerere msena ukakala ukopuzwa henderere kumana moyo information aya rase na inya watu weka kuna network kwambire uyu msango nyo nenderera vene nenderera to usiwe nyuma yuno yo unaendelea 100% AGM yakala 100%. Umsango nyo nenderera uwa anaitwa nani inoyofererwa ni amejuzi na mimi ziona unenderera to na mwisho ni tarehe 10 usira wa usira unda ripoti unayo unda ini inahewaze ino variation time unahewa ni ihi baadaye undamwaifu kala una myao dzina ra myao vara mkharivo mushtule mapema mwambe wewe wahendaze marazi hayo pengine mtu wa huma na pengine kaza updateiwa nikala na humumira namwambira Munga namwambira wana msamazia Munga namwambia hebu cheki huyu siku hizi kwanza ni ngumu, si mnaona vile Safaricom kariana ni ngumu sana. Mara nyingi na mforward na forward ya message mtu member ina namba madam habizi, mimi nilitoa kutoka juzi, naomba nipatie message na forwardia hawa. Tunaongea kwa ile group yetu ya viongozi, mambo yanakuwa sawa. Ni sawa? Usife moyo. Upewe pengine kuna mtu unamaya kamari. Enda round umwambire mshtue wewe msichana mwambire kuna chichi na chichi. Kabla ziloni saa 12 ombozo. Ndio na ni pointi yangu ya virio. Pointi yangu ya hao. Alafu sasa undapata kuna wakati miawe ni pengine ni maoni gazi gazombozwa atukasoma. Ndio maana hata sisi vilongozi unamba be at least pin. Unaona utangazwa chitu lakini mtu ta unaona marazi ya chati zinakala nyingi paka mimi marazi ya unaona chati zinakala nyingi zo kuzisoma zote unaona ni kazi kusome. Ukiona chitu tusoma. Ja usome usi assume. Sasa unaona imagine ndio kungala unamba sisi here vilongozi sisi mkala unamba kala ni message yote ya chama paka hupini kwa sababu marazi ya maongezi stories kala nyingi muzipiga story babo mkala nyingi pengine ndio kuna kitu cha muhimu chinakuchira tu kwa jameni ukale kini wakati wa chati vile unaziuma kwa grupu ukale makini sana uchana chitu chihuma kwa grupu uchilole chochoto usisome at least ucomment una mairani uchinena inasikika. Kuna watu waramu kazi yao no grips. Kuna tu wakati wowote chochote kwa mtandao kala china usone kala tu anasoma tu kaona chochote chenye chinaongewa manye china huna china kwa ni chinahalwa kala ni concern mtu pengine kala wakuzwa kimakosa kwa group huna halakare huna mpai mwenyewe unahusika Hebu inoni here yuhi vino pengine wakuka kwa group zimakosa, hebu mwinjize. Unamulola kala kana makosa inenjizwa. Usone kusoma. Chochosi yenye postiwa bana uchinasoma. Pengine mimi ndakala nkazini wakati nkazini. Lakini siweza kukala siku mwenga nkose nisikale kwa mtandao.
So wakati huu ningemwalika Yusuf, I think ni wakati wako ukaweze kupeana report.
Kwanza kabisa mimi nashukuru asenani kwa kufika hapa kwa siku yehu ya AGM ambayo here ni rero, na as a treasurer kumadzitambulisha kare kwera miaka yodzokala kwenye hii group kama executive, the experience yenye nzipata kula kwa members, both when I was the OS, yani organizing secretary, mpaka chidzakala treasurer officially. Kuna here ndakala treasurer, lakini here nira udzamba treasurer kapatikana, because that was the challenge yenye yahenda mpaka huchamba treasurer docket ikale na watu ama ikale na more than one person. So the experience yenye zipata kwenye hii treasurer docket ni ya juu sana, na sikufitsa hunambira nojiri, there are certain members, yani kutofauti kutofauti kala kutofauti. Namanya kuna complaints ambazo zinaendelea. The last complaint that I got here ni mwezi wa, I think, January, if I'm not wrong. Here kuna contribution ambayo here inaendelea, na kama here treasurers ni kukala sisi enye here hadzipanga. Kila mimi ni Anderson, kila Anderson ni Mkanga, Lakini komiti yangu pia nayo ichikala inamanya kukala hii rotation achila mtu fulani mtu fulani.
Ibrahim.
There was a contribution whereby dzina rangu rekwa wavo bila athu here kumanya here ndani. Officially from last year mwezi wa 10 I was on a promotion course. So dzina rangu rakudza kukala kwenye kalenda resiku mtsango mwenyewe ni kwenye promotion course. Alafu nahenza ku understand because what I know, training ya AP or police ni different na training ya jeshi in terms of policies na rules and regulations za school. Njera mlongo.
Njeri.
Sino kwenhuwa za hakika skuli. Nadhani ya mwambira ni Jimmy. Afika skuli chivo kwa simu. So I had no communication. In fact, yo chitu baada kudzamanyikana paka komiti yangu wenye anilaumu. Anjira namba kwaze ni darebe wenye nabo kwa simu. But that was it. Abo kwa simu. So dzina rangu rakala kwenye contribution list ya kukala ndakusanya mtsango, athu anomana pesa sipatikana. That thing na mimi yanipata kwenye tafaruku. But we sorted out na pesa ichwe lavi oya mhusika. I think ekudza halaro jukumu ni Anderson Mara. Mut'u nakueleza kabisa mpaka unaelewa yu jamaa yenyewe yuyu yugwirika. Una mumaki zamanyu mumaki tu basi undatuana nayo we paka wambe wahendazi vana. Na next yunahumana pesa na namba ya mtumu yawe. Haki ya Mungu, that is what kamare.
Kamare vivyo hivyo kamare.
That's the reality. Yunahumana pesa na namba ya mtumu yawe.
Namba mtumia.
Alafu mtu anakupigira mazee, baba na unaona dzina ra Dickson. Makhem dzimrivira mimi. Usona hembe nulaki ni ujanja wenyewe unaumanya. Because unaambiwe kwenye nini WhatsApp ambapo kuna chochote change inaendelea.
So husikiza shida za watu mpaka sometimes unalola unafikiria undahendadze. Uwe nawe uchirwa opportunity, na uwe nawe zisaidie. Njira mulongo? Zisaidie. Ama mambo a defaulters, kuna anji ngire ni defaulters, lakini sino hunasamehe. Nira ndzikurivira kwa sababu nichidzamba kukala yuyu mtu fulani k'adzaniriva ni kesi njini tofauti, because it's an agreement between me na pia mwenda dza treasurer, undadzona zira shida zirao. Because mut'u rero ndakuhumira shilingi 30. Ujana mwembro waje. Muhondo nakuhumira 150. Na namba ya mut'u yawe, siku yawe nakuhumira 200. Unaona? Alafu ichifika deadline, una complain. Hasa uwe uriva 500, lakini different numbers. Uwe ndo wa kwanza kulalamika. Nichikupigira simu ama nichipigira simu hiyo namba yodzoriviwa k'aigwirwa. Ama upata ni mtu fulani ndo ameniambia nikutumie pesa. Na yukwambira vivyo na communication kalani. Mpaka uone varahu o watu fulani hutoni inbox ama kala unamanya waumwa na pesa kwa namba tofauti. Shavyagala. Unadza machero ama vava, unamba, "Ah, ye munga iye, ye munga iye." Ngalanuwo ngahendadze ut'u zao. But because hiyo ndo chitu chenye iwako. Na hunacho sisi members. Subra yenye k'ahuna. Uhuma pesa na namba tofauti, kuna subra ya mimi unahendza ya kukala mimi nindasagalala nihende utafiti wangu. Kuna at'u anjine mpaka kudza nihumira pesa na achirivasi. Na I remember hiyo wakati hiyo, it was so tricky to me. Kwa sababu ta mimi yani kama shakani. Three members. Ihuma pesa, hizo nadzi update, achirivasi. Haki ya Mungu. It's a true story yenye iko.
Ngahaza.
Unaona? It made me myself nichenda mpaka Safaricom because now naongoza statement, nichenda Safaricom. Safaricom achinamba hii pesa yakala reversed because mahesabu gangu k'agenjirirana. Na uchidzampigira members na kupanda riro nyinji. Alafu yeye ndio wa kwanza kucomplain vara venye. Unaona? So sasa nani, kuna vitu ambavyo unachirira na ni sisi bado. Kunji na hujikanyeni. Uchinihumira pesa alafu reverse, inamaanisha twa?
Kwenye ra ripoti mwisho una nembo. So and so reversed his. Ndo usinjire gharama. Maana unanjira gharama yenye kaenda kudodzirwa baadaye.
So, ndugu zanguni, uchikala unamanya undanilaumu. Sawa, mimi ndakubali lawama. Lakini uwe nawe jaribu kujumuika.
The year closing remarks. I greet all esteemed members, hoping you are well. May I take this opportunity to welcome all members and recognize your presence, having sacrificed your time and resources to attend this memorable 2026 Rabai Crew AGM meeting. Positives. Rabai Crew has grown massively, that members have interacted and bonded so well. I am really impressed. In terms of commitment, members have been individually responsible, something that has resulted to collective responsibility. Not only financial contributions have made us move to greater heights, our 24 hours round the clock concern with RCW affairs has made us being admired by majority of locally and even externally people. Challenges. Group account. Rabai Crew welfare is a young and promising welfare moving in the right direction, though There is room for improvement. Lacking a group account has been a great challenge in handling welfare finances. There is dire need to get digitalized for safe, effective, and efficient operations. Unlocking opportunities for growth. Rabai Crew welfare members need to think critically by not only sticking to bereavement agenda, which was our common binding factor, but also venture into development agenda as a group. This shall only be realized once members do an Chizungu chidogo chinaenye eye mnyama ani mostly eh? Aya, eye mnyama agree to amend the constitution and deliberate on development ideas. Since the world is evolving, let Rabai Crew evolve too and grow digitally. Leadership. As we head to the Rabai Crew general elections, I encourage members to be bold and courageous to take up the leadership roles. Let's vote in leaders with leadership attributes. This will assist us realize our goals and objectives. Remember, teamwork, professionalism, integrity, and rule of law shall be guiding core values for all members with executive mandates. Let's, mnyama keheri, agree. Let's agree to deliberate the best ideas that will enable our mighty Rabai Crew welfare to grow further. May I wish all members, both in attendance and those who couldn't make it, to attend the best AGM. #NeverWalkAlone.
Tusichoke wala tusivunjike moyo. Let us keep on pressing on because our unity has a great value in us, in our community na the entire Rabai at large.
Hizi ni minutes za mkutano tulikuwa nao Kisurutini tarehe 25 Januari 2025. Present members hiyo siku tulikuwa 74 na leo tuko around 30, I think that's 37.
37.
Wenye wameregister, okay, hii ni by the way, wenye wameregister attendance ni 27. So kuna 10 na tuliongea tu vizuri. Unaona kuna jitu hapo. Hata kama uko 50-50, andika tu jina, but kuna 10 hawakuregister, lakini uzuri wamefika. Uzuri ni kwamba wamefika, but next time sign in tu pale. Kama uko 50, andika tu ndio isaidie ku hawa organizers wajue kama hapa maji tutaongeza saba nini nini. Anyway, by the way. Okay. Members records update. Hii tulidiscuss kwa previous AGM kwamba members kulikuwa kuna disparity ya majina, ile iko kwa M-Pesa sio ile iko pale kwa contribution list, but I'm sure treasurers walirekebisha hiyo. Then contributions, tukawa tumeongea kwamba members wao wanatoa contributions on time, hiyo imeongelewa. Nafikiri tutageuka. Wale wa last minute kama mimi, after hii tutabadilisha. Then kulikuwa na issue ya giving back to the community, tulikuwa tumediscuss the previous two AGMs, hatukuwa tumefanya, but tunashukuru Mungu sababu last year we managed, na nafikiri tunaweza jipigia makofi. Hii ilikuwa ni obstacle. Hii ilikuwa ni obstacle, but that tulimeet, tuko na sababu ya kushukuru ya kwamba hatutaandika kwa minutes na haifanyi. Na ningetaka nirefer those political rally. Kuna member sijui nani hata senzere kumanya alisema hata hakuna haja hiyo AGM. AGM tunakuja na hakuna kitu inakuwa implemented, ni kutsangira mafa tu, ni makosa. AGM tangu tuanze mambo ya giving back to community hatukudiscuss online. Hiyo idea ilizaliwa hapa kwa AGM. Honoring retirees, hii haikudiscussiwa online. Hiyo idea ilikuja wakati tulikuwa tumemeet kwa AGM. Investment, idea ya investment ilikuwa born wakati wa members walikuwa wamekaa hivi. So wakati member anasema hakuna kitu mpya tunachangia mazishi, hiyo ni wale mole ambao inatakana wa change, watembee na watu. Maana mambo mazuri hii AGM imeleta mambo mazuri.
So tukikaa hapa si mahumbo, ni mahumbo.
Mamu.
Si matumbo peke yake, kuna ideas ambazo zinakuja ambazo zinakuwa implemented sasa. So it's a plus for the giving back to the community. Issue ingine tulikuwa tumediscuss about honoring the retirees. Hiyo iko, hata mzigo unachelewa. Mzigo unachelewa, lakini imebidi atafute pick up. So anakuja. Anakuja. So hiyo iko, it's a plus, hiyo it's done. Na this year tuko na retirees saba ambao tuta appreciate kama welfare, tuta appreciate. So it's a plus. Then kuna issue sasa zile negatives, group account. Last time tulisema kwamba tutatengeza group account, but unfortunately ile committee ambayo inatoka haija manage. So naomba Mungu tu wale wataingia, kama kuna vitu vya kushughulikia kwanza, hii group account ishughulikiwe. Then kuna issue ya medical aid contributions. Tulikubaliana kwamba the contributions for medical aid of principal members, spouse or children, it will be done in the Rabai Crew WhatsApp group. So usikuwe na issue na hii kitambo iitwe ni zile issue ambayo umejaribu mwenyewe umeona umefika mwisho. Hapo ndo welfare ina come in. Itakuwa sasa tunafanyia pale kwa, that's what we agreed. Tutakuwa tunafanyia pale kama ni nani, tutakuwa though hata kama kuna grouping itakuwa imeformiwa huko kando. Lakini kama welfare last time tulikubaliana kwamba tutakuwa tuna make mchango pale. Ni voluntary lakini tutakuwa tunafanya pale kwa group yetu, sio huko kando kando. Tutakuwa tunafanya pale kwa group. So ni kuwakumbusha tu. Alafu other contributions ya harusi nini ndio tutaongea, but tulikubaliana kwamba itafanyika kwa ataform separate group, but later maybe tukiingia kwa discussion iko among the minutes hapo tutaongea more about hii mambo ya maharusi nini za watoto wetu na zile zetu wenyewe hapo. Then kuna issue ya female treasurer ilikuwa ni tupate, hiyo haikuwa implemented, so is negative. So incoming nani wahakikishe kuna female treasurer anapatikana. Then tulikuwa issue ya funeral attendance ilikuwa imeobserve kwamba watu wanaenda tu area ya kwao. Hata kwa hii nafikiri members wameandika, tutachukua hiyo data tujue Amachirunje ni Aruruma kuzairi tu na ndo wengi kwa hii nani. So kuna hiyo data tumeandika ya mahali mtu ametoka, sababu hiyo ndo tuchukue hiyo information. So funeral attendance tuwe tuna attend tu, either ni kure mbali na nyumbani tu tunaenda tu. Na it's a plus, tulikuwa tuna issue ya graveyard flower tulidiscuss na it has been observed au imekuwa ikitendeka. Tumekuwa tukiwa na hiyo ua la Rabai Crew kwa zile mazishi tumekuwa nazo.
So ningependa kuuliza wanachama wote ambao tumesikiza, kuna mambo gani hapo yanajitokeza kutokana na hizo minutes? Any comment kulingana na hiyo minutes ambayo tumesomewa?
Ya kuongea kuhusu ile issue ya yenye Mwinga amesema kuhusu mambo ya harusi. Nafikiri niliongea na patron the other time, nikamweleza kwamba nitakuwa na shughuli mwezi wa 8 tarehe 15 ya harusi hapa Bagamoyo. So nikamweleza na nafikiri akaiweka pale vile ambavyo inatakana ikuwe kwa ratiba ya Rabai Crew. Nashukuru kuna members wenye tayari wale waliona na wakaingia kwa hiyo voluntary link. So kwa hiyo mimi nashukuru wale members wenye tuko nao pale. Na mimi ni nawaalika officially kwa hiyo harusi yangu. Secondly, support tarehe 15 mwezi wa 8. Nitatoka Mwanjama na kuja Bagamoyo.
Unafunganisha.
Kufunganisha, of course.
Sawa.
So kwa support mimi nawaomba support kwa maombi, kwa bread, kwa financially pia mkinisaidia mimi nitashukuru. Na hata ile siku ya hiyo shughuli mkiwa pale, Kwa kunipea pia presentation ya Rabai Crew pale, nitashukuru. Watajua kwamba hawa wanafuatana hata licha ya zile shughuli zao za zingine zile za maafa, but hata hizi za furaha pia mtakuwa mmenijenga. Pili, security wise, nasikia huku Bagamoyo huku ni karibu na hii watu wa Kali Kwanza, so mkikuwa pale pia italeta picha ingine ya kwamba hapa security iko beefed up. So on that day mwenye atakuwa amepata ruhusa, naomba tujumuike pamoja kwa hiyo shughuli.
Maana harusi bado ziko nyingi, hata watoto wetu wale tunakaa aviazi yao ndo kidogo ndafikiria, lakini harusi zetu ya watoto wetu, mtu ukiwa na harusi tu unaleta pale, tunachanga, itakuwa na nguvu. So ile ni wazo ulifikirie, then likiingia sisi ndio kusema, si ambao hata kukuza. So tutabwaga kwa wale members sasa. So simanya mnambaze wao.
Okay. Hiyo swala la harusi rizikala mjadala, it's a thorn. Tumekuwa tukilisukuma kwanza kuanzia ward levels na mpaka kwa main group. Huchamba ikale ni swala la kujitolea ama mwenye anataka aweke, kama ni 50, kama ni 100. Unaona zawadi inaenda, okay, ni Rabai Crew, lakini mbona njina temba? So can we make it ikue kwa katiba, tuingize ingie kwa katiba, ike nani kala hii ya maafa tunatoa 500 haizongezeka. Hii si tutafute a certain amount, sakala ni 200, tuseme 200 ya nani, na ikale bado ina effect rahu ya kunaweza kuwa na defaulter kwa ile nani, so that tuwajibike sisi wote, manake anja ambao kaza na harusi anaweza halalisha siku nje, anaye wanakula andaza hala. So our welfare is now bigger. Kiasi cha kala huzisanga milioni 6, that's not a small amount. So tuiweke tu kwanza, itakuwa ngumu sababu tunaona kukale na chiko na kuna harusi unatoa 700 ama unatoa, inakaa pesa mingi, but with time unaza una embrace, inakuwa ni nani, ni part of our agendas na nini nini kwa group. So huihale tu chikala vivi kama sisi ndio representative wa crew sahi kwa hii meeting, huike zaere hu discuss na tumeipitisha. So taichenda kurao wakati mwingine kimangoto tunaweka tu kitu iende iende. Jamba hii upige kura sijui ama tunani, though kura okay ndio inatupitishia hizi vitu, lakini tuiweke kuwa memba wetu akiwa na harusi haya kama 200 kila mtu, na ikuwe inaingia kwa records.
Is it secure surely? Kuna shida ni officials. Alafu my point is, hii mambo tunafanya mchango, harusi, maafa, jamani, hapo ndio tumesimama, si kweli? 4 years down the line, ira bike derulo ena hivyo kukamba, hebu mwenye kalamu apige hesabu kukamba kila mwezi takala gana gana, we are 340. Hebu hendanoka simple mathematics, kila mwezi gana, mwaka mzima pesa ngapi? 34,000. Zino pesa kala huchitsanga zinekwa kwenye ka account asena kakekwa au officials ate, lakini ajuka ana handover kwa anjine mra bwandoka nazo pesa saba ofisi wao account wao hiyo kala kuna sheria kala ngombo za pesa saba kawaida ta kanisani lazima treasurer, secretary na nyanya kala ukaribu watu wangapi aha ni vivyo patwani zino kazi yao nichiza mjeri baba kukuya si vibaya na uchizo chikutana bentototo manake undakala urezana kabini, lakini mbona kakuna ngoma njini okala unazikubadilisha kala kunaziendeleza sena aramba mzishikura bara unamanya muno mambo zagago ya kumbanzisha ikakala here.
Kutakuwa na ile center category ya kwamba kamati imekusanya pesa ngapi, zawadi gani tutachagua. Mimi naona kama hapo na second hiyo 200 naona iko sawa.
Tutaendelea na mpango huu wa kushikana mikono kama mtu kala hizi bererwa, lakini senani miaka 4 si minji, ni minji na si minji.
Na vile ambavyo ifika miaka 4 unaona kwamba huchigrow kidogo hukala stable. Kwa vivyo wo mambo ya group account hufugule na humanye chamba kila mwezi member indamboza pesa nyingavi, maana at'u karibu 350 besi at'u achache, maana hao at'u hao wachilavya ugana gana ndani ya mwezi kala 350, that is 35,000. Kwa vivyo mino na support mambo ga group account na umanye chamba hundakala huchilavya pesa nyingavi.
Yenye within a week burial inahendeka, ambapo ta uchilola contribution yenye hunaenda labda tani at'u here 50 ndo nya contribute within that week. Unaona, kenda usaidia na yenyewe pia here vyo umanyavyo hosi ni maskari. Uchilola chipato ni tofauti pia, na uchilola kuna yao anakukudzira, ira kuzizana aibu ndo manake huna ichi chikundi. So kala hunafugula account, mlongozo, maoni gangu tu ni kwamba at least kwa account ikale here na coverage ya at'u here ahahu, principal member na contribution yosi, alafu na ya here dependent. Uchilola here kwa principal si ni 1000, alafu kwa dependent ni 500. So maybe kala hufugula account, hunaanza contribution ya kwanza ikale here 1500. Huchikeyo kwa account, hunakala maybe ni dependent yu basi, hunaheza hunahala yo kako pesa yenye kuko, hunamup'a, but pia huneka limit. Kulangu uhandze no ratio yehu ya kukala hunaomboza pesa ni pesa ingavi? 170,000 ama nyingavi, kulingana no member, si ndio? Hunaika uchi o limit. Kala ni yo pesa no mut'u yupatwa ni jambo dza vivyo, hunahala o chiwango, hunahala, alafu hunaenda reimbursement. Ira bado inakala no intact varao yo pesa hiyo. Alafu dza vyo venye ugomba mambo ga harusi, the same. Chamba ni 100, uneka unapata 500. 500 on that way. Gago ndo maoni gangu.
Kuna maneno huyu Watsa yunena na nzikasikiza na nikatilia maanani. Kuna swali yenye pia nindamuuza, because sometimes we must look both ways. Account ni bidzo kabisa, but the moment hudzi release ino pesa, at what period hundadza huyudzye ino pesa na indakala ni kwa muda wani? Number one, members unamanya akili zao tofauti. Kuna mtu andadza amba, "Pesa bata iwahiwa pesa kare, kakamarigiza mwezi mzima, sasa lazima nilavye." How will you classify that person? Number two, trend ya contribution ya members ya kwehu, si kila siku hamwe ni 100%. Tuna 100% tumambia ni vyagada. Ni vyagada. So rero, tunaweza handza na maybe principal members ya WhatsApp. Kwa hivyo maneno mabisada, mi here ni sumure dala, na munga mkono kabisa. Who contribute principal member wa 1000, and the rest the 500 ikala kwenye account. Members who contribute maybe akale 342. Wakati wa kudza refund pesa, members adze 336. Next, hudza upate 350. How will you going to balance this mathematics? Because wosi no mzigo wenu. Para ma treasurer, waria pesa, waria pesa. But we did not figure out disadvantage ya ino kudzia ino pesa indakala namna yani.
So namwambira number one, let's think about account kufungula na hulole hiyo pesa inoika barahu. For us to balance in terms of mathematics, aro soma maths. Kala undakala udzamua hosi, kwa sababu kila mwaka siku na new recruits ni another, si ndio? Simanya kwenye sheria na hundaika chinamna yani. Ndio maana kwa mathematics mwenzi mwambira lero hunda contribute 348 exactly number 100%. Next upate another recruits 350, huzo upate namba hizi decrease 330. Sasa wabo ni hulole hundaza huba ndamraji nani hundaza huba kavedza senani, because we must look in both ways. Njira manulongo kama simajama mnanielewa. Kwa sababu mimi ndo nizikala kwenye treasurer na manya vile zavyo.
Kaka, nisamehe lakini kidogo tu sekunde 2.
Sawa.
Nataka tusaidiane. Asante. Samahani na kukata ulimi kaka, lakini pengine kuchangia tu kuna kitu kabla nisahau. Watu wa Kisurutini, watu wa Ruruma, watu wa pande hii mahali tuko hivi, tusaidiane. Wale wametoka kwa ile main group, kwa persuade warudi. Kuna venye ni jamaa zetu. Kama kuna ile anaweza uteremke nao, lakini sasa tukapiga left right, washindwa sasa mtu alijitoa. So tusaidiane hawa, hii defection ipungue, tuwatoe kwa ile vigrupu vyetu vya nyanjani wakuje kwa hii main. Alafu kuna hii kitu na sisi kama mimi najihesabu kama one of the wale masenior hapa. Juu 25 shape ya mgongo sisi. So sisi masenior pia tukue kama tutoa nini? Tukue mentors, eh? Upande wa contribution, upande wa mistari, hata story. Hiyo sasa namaanisha file zetu pia kama zetu madam kama yake iko clean hadi kufikia sasa tupe notes zetu pia zibaki kwa clean. Si ndio? Alafu asa kuna mimi naitwa Care, Kenneth Care. Rizi na rasumba mazee Anderson anakuwa wapi? Nyosha mkono tu kuone. Hizi goli sawa. Okay, so ili jina langu la Care, Kenneth Care, tuko kama wawili watatu. Sometimes pia kama mtu ametuma maybe ameforward hiyo message nini, kama kuna swali ningependa niulizwe kuliko urive mazebo kale wiki nzima bedu wachipata time unoza chambo za update hapo bado kidogo na bo. So hapo tu, asanteni.
Mwenga tu alafu na rekele mic.
Unaweza kujibu.
Unaona Kenneth K yawadza
Aendelea.
manji atamwahahu.
Simamia hapo kwa Kenneth Care.
Ndo na sababu Kenneth Care M-Pesa message unaona Kenneth Care. The only difference ni namba za simu.
Ni kweli. Tena zaanza na tutu zote.
Sawa?
Ajabu ni hiyo, najua iko kwa simu.
Sasa si unaona wa mko more than 5. Chitambo maye ni triple K. Ukala. So wao sinda kumbra sana kwa sababu there is a challenge about your time mwenyewe kwa zikola kio zama na nzani nene ni huyo
Huya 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 huya. Huya huya huya.
Tena mwelezee kidiplomasia.
na nzani nene kuhusu triple K Kenneth K.
I'm not complaining in any way.
So baba, in terms of ndakujibu watu pamwenga kudzamba kuhusu members kuwashawishi nyokola kwenye group.
Nenda kaka. Ndio.
I have two scenarios ambazo tami mwenyewe namanya kuna anjine ana ignore. Sawa? Nakala tanzuzi here mazishini nayo jamaa njira mulongo. Kurahu
Kwa hiyo Ali.
ndiye numba mazira alimwero. Kuna jamaa atahamwambira kabisa ndaima ngopige naye picha. Waza kuna group ya Rabai hino hino hino. Iye waza tawazi ndahereta kasikira. Uchipiga naye story baadaye unamuuza vidze. Achiupa chisogo iye chigana naye achinenda emtuze unda kuhendazi. That is not the first in scenario yenye mimi karira. Hereni mazishini lavi. Sikumbuka. The same same people mtu namwelezera lakini ye kana shughuli. So inafikira time mwenyewe namba Afadhali udzofunzwe na somo kuliko hendelazimishwa. Mimi ndzikona ni msaada husaidiane hukale chitu chimwenga, lakini cho nimbelezeracho uona chona kama reka china maana. Undadzofugwa na masikiro wakati ukale upatikana na shida. Wakati upatana na shida chichikulokera unamba kuna watu sasa hata wakuye hata kana ni muhi yani wakuzisaidia kuna. So atwaya wadza ni makusudi sahi 4 years usinambire miaka 4 kuna mtu kamanya kuna Rabai Crew mulongo nangala kuna mtu na haja kama ze kwenye Rabai Crew navo ya njire ndelewa kala uko mwe kamanya beni bahati mbaya, lakini I'm sure 100% kala kuna member ka kwenye Rabai Crew main group ni kwenye ward group. So you cannot tell me the executive mwenye ana represent Mwakirunge ama Kisurutini ama Ruruma sa kwenye main executive kwanza sishawisha ina kwenye group hii na kwamba kuna group ya Rabai Crew.
That's my point.
So that it means hiyo point, it means there is an ignorance somewhere. Ama ni leo, ignorance somewhere.
Yeye mnyama.
Ona? Na hiyo sikalangwe kamanya yunamanya. So I think huko nyine takaweza kulazimisha mtu endaenza kuza na azi wewe utafikira mulo mama nje maana ukamzaza mimi namba sawa chira chonda chodzekwa ujehenza kuza inzo ndakukaribisha toto sana maana ndo unahenza tu. So baba contribution kuwafikirie baba account, I mean sawa lumeni. The contribution trend, it differs every time and then. In terms of mambo na contributions gago ga principal tuani mumanye unaanza na ya principal ama hundeka tu yo a certain amount wike kwenye account. That's all. Let's look a coin in both sides.
Okay, ninga advice kwamba account ikifungulwa, tumepata wale signatories, alafu kutakuwa nao mchango. Tukishafanya huo mchango, ku avoid hiyo issue inasema watu watakuwa utapata wengine wamepanda, namba imepanda, nyingine imepungua. Defaulters bado watakuwa. Si kwa katiba bado iko defaulters.
Yes.
Defaulters wako. Wewe kama tumesema huyo member mwenye huyo bereaved member amepewa certain amount, tuseme ni 170 amepewa, tutaagree sisi sote end month hakuna sehemu karibu baba, si ni kweli? Tukisema by, I believe by tuseme mwisho wa huo mwezi kabisa 30th, kila member awe amerudisha ile pesa. Ukishakataa kutoa hapo, wewe utakuwa defaulter. Anatolewa. Si hata hapa saizi mtu akikosa mchango mmoja ni defaulter. Hapo pia ndio tutakuwa na ile seriousness. Ikifika hiyo time unajua mimi nafaa nilipe pesa fulani. Nyingine tuko na ndugu zetu, watoto wetu wenye bado wanaandikwa, watatoka training. Kuja ndio tuonyeshe seriousness ya hii group. Unajua kuna mmoja atakuja, kwa sababu naona pale kwa katiba nasema between your time na 1 year, si ndivyo? Mtu atakuja kae mpaka amalize, ako karibu kumaliza mwezi mwaka, ndio anataka kuja kuingia. Now huwa kuna probation ya three contributions kwa yule member mwenye ameingia, si ndio? Old member, si ndivyo? Now pia kwa wale ambao wanakuja, wale wanakuja ndio tuonyeshe kuwa kuna seriousness kwa hii group, watachanga ya miezi 3. Wakishachanga miezi 3 ndio mtu anakuwa member. Hata akipatwa na jambo hiyo siku amemaliza kuchanga, tunampatia hiyo pesa. Tukifanya hivyo hatutakuwa na hiyo namba, haitapungua. Hakuna siku namba itapungua, kwa sababu kila mtu atajua Nikikosa hivi na zile pesa zenye nimechanga pale zitaenda hivi. So hiyo ya members kupungua ama kuongezeka tunaweza kuisolve na kufanya hivyo, sababu ya kufanya hivyo. Kitu kingine kuhusu hii vile tumesema, kuna huyu mzee amesema jambo la maana sana kwamba okay, mwaka mzima tunachanga, sasa hizi tumechanga 6 points for the last 4 years, si ndio? Na hakuna ile yenye sisi wenyewe tulikuwa tumejiwekea. Akasema hata kama ni 100 100 kwa huo mwezi, tutakuwa tunachanga ile yetu ya ile ya hii welfare kama mtu amepatwa na jambo, na pia kama itakuwa kila mwezi tunajua tunapata kitu fulani ambayo yenye huyo amesema mzee kwamba wale executive wakitoka wana hand over kwa wale wengine, so that by the end of the year tunaweza sema hata tunapata dividends pia sisi tuende tukule Christmas, si ni sawa? Sio kitu inaweza fanyika, lakini ni sisi wenyewe tuamue. Mimi naongea hivyo kwa sababu ni kitu ambacho tumefanya hata kazini, mimi nimesaidika na kitu kama hicho, hii ya prior contribution, hii ya account.
Niameyo achetwana zazana mbetsa ngazi neyo mwana mwenehu yuno muhala tele andaria mpaka siku ya 10.
Nuwe na kwamba kwamba tu.
Yeah? Na achigabaramu achimamo na chibarua tu anaanza kugavyana, yuno kanwa majani, yuno kanwa koko, yuno kanwa smartwani, yuno ahenda chamshirwa mazia na ni uwe. So to cut story short, nitapeana tu live example ambayo ile ambayo nimesema tunaendelea nayo. Niko na welfare ambayo tuko na upfront ya 1000 kit. This 1000 ina cater for dependent, tunatoa 300 kwa katiba inasoma 300. Then principal ni hiyo hiyo 1000. Lakini wakati mtu anapata ile shida, executive akiconfirm kwamba huyu mtu ni dependent wake ya ukweli, saa hiyo hiyo disbursement inafanyika, pesa unatumiwa. So wewe mwenyewe unaamua, unaanza mipango yako. Kama ulikuwa utastiri leo ni kesho, ni Muislamu ni Mkristo, wewe mwenyewe inakupatia easier time ya kuplan. Na hii ikishatoka, kuna time inapeanwa. Like hii inakupatia a grace period mpaka payday. So payday tunaelewana, tukisema ni 28 ni 28, ni 30th ni 30th. Now unless kwa ile group sasa, naongea kwa ile group, unless tupate shida nne at the same time, ndio inaleta nini, mshiki kidogo, unaona. Lakini by the time hata hizi shida zikipatikana nne, unajua unafaa kurudisha ngapi? 1200. Kuna wale ambao wanajiweza watakuwa wamelipalipa. Hii ya tatu, huyu wa nne ambaye hayuko covered, kumebaki pesa kidogo. Kuna hao ambao wamejaribu kulipalipa kwa mapema, already itakuwa imefanya nini? Imejaa, anapewa. So hakuna defaulter. Sasa defaulter atakuja hapa wakati tumechanga ya kwanza imeenda, unawekewa X, watu wamerudisha, hujarudisha. Tumekuja tumetoa wa pili, account yako unajua inakuwa inaenda minus. Tume minus tena 300, imebaki 400. Tunaenda tatu, tuna minus hiyo 300, inabaki 100, umekuwa defaulter na umetolewa. So hakuna siku utapata kuna defaulter, si rahisi unless mtu ameamua tu kwamba sitaki. Na ile pesa huwa inakuwa set. Kama tumesema kwetu ni 500, tuseme tuweke 200, 2000. So that is 2000. Tuko na michango karibu ngapi? Minne ama pengine miwili na principal member. So by the time mpaka inafika wakati account haiwezi kusustain kwamba tumesema ni 100,000 mtu akifiliwa anapewa, unless wa members wengi watakuwa wame pull out. Haiwezekani, ni ngumu sana.
Kuzulia nchi tu kwa sababu inaendelea. Hao watu wanakuwa recruited na hao watu ni wabaya. Nasikia juzi wameuana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya hiyo kitu. Imefika mahali mpaka wanauana, wamerushana, ni kama wameuza, wamerushana, wanarudiana wenyewe wanauana.
So jamani, hili jambo limekuwa ni serious sahi na hatujui after mashamba watakuja nini. Naona hata vyo vibuzi vyehu vidadza viwe kwa sababu timaliza mashamba ndoya na ni hatua yenyewe hunaishi nao. So ningeomba mkirudi nyinyi kama executive muende muangalie hili jambo na mliangazie na tujue tutafanya nini ili hii kitu iwe haitaendelea. Thank you.
Asante dada. Asante. Vile sema kala it's that serious. But it's beyond us. Hiyo in fact iko beyond us hiyo.
Hiyo ni ukweli. Unless sasa tunaweza.
Wacha nipee comment on that. Okay, hii issue ya insecurity, it is real. Na mimi sitarudia chenye akina Lucy wamesema. Ningependa ku highlight. Kuna wakati kulikuwa na mambo ya killings na through Rajab hapa tulikuwa na approach fulani yenye ilisaidia. Ile kuua wazazi wanauliwa huko kwa madeteni huko na manyumbani. So we can just follow the same route. Tuna engage the local leadership na mayamnari hata akilika hivyo. Tunaweza engage the local leader nini ngao plus all the security concerned people ili to address that matter, because kama ni watu tunawajua, kwa nini hao watu hata hawezi kuwa summon na vyombo vya usalama? 'Cause kama tunawajua and they are not summoned, it's like tumewaogopa. Sasa tumewapea a playground, wanaweza fanya chenye wanataka. So tukitaka kufaulu, we work with the already established security systems within the locality ambayo ni division, location tuko na chief, hivyo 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 mpaka a sub county level ambapo tutapatana na watu kama kina DCC, akina sub county police commander, ili ikuwe addressed at that level. Mwakirunge tulidiscuss hata I think tunangojea feedback ya chairman, alisema ana reach the assistant the chiefs, tukuwe na kikao na hao. So tunangojea communication ya chairman wa hiyo group ya Mwakirunge atupee way forward, ni lini tutakutana na hao machief ili ku address that matter.
Tukapata plot kule Mariakani, tuka withdraw 350. Sasa hii current account balance ni 1.4 million 53,000 ndio pesa ambayo tuko nayo kwa account. Tumesema iko na miaka 2 miezi 9. Kama new member anataka kujoin hiyo group na awe ako na 50,000 shillings hiyo only. Hiyo ni investment group 1. Tuko na ya pili ilifomiwa September 2024, iko na mwaka moja na miezi 8. Total account balance ni ile ambayo tumecollect hiyo toka group ianze, tuko na 934,745 shillings. Hiyo ni total ambayo tumecollect. Sasa tukapata plot pia nayo huko, so, tuseme ni shamba ya 2 acres, tuka withdraw 350. So current account balance group 2 ni 584,745. Numbers of members ambayo iko kwa group 2 ni 53. Tukicombine group zote, total amount of money ambayo tumecollect group zote mbili, investment group zote mbili ni 2.7 million. After kuwithdraw hizo pesa huko kununua hizo plots huko Mariakani, current balance group zote mbili total ni 2M. So kwa account group 1 na group 2 combined tuko na 2 million kwa account. Haya, mtu kama anataka kujoin group 2 nawe na 30,000 only. Ukitaka kujoin zote mbili uwe na 80,000 only. Sawa sawa? Ni hivyo tu. Kwa mwezi mtu anatoa 1K kwa mwezi. Though tuko na share boost huko, kuna mwaka wa kwanza group zote mbili kuna share boost ya 5,000, alafu mwaka wa pili ni 8,000. Sawa?
La maafa.
Tuko na challenge kidogo ya nini hiyo kama muoni updates, kuna mwenzetu ameshika kidogo though.
Kidogo kidogo. Nafikiri tuko watu wote hapo, so ile usiende nani investment.
Yeah, sawa.
Hiyo ingine ni ya huko kwa investment.
Hiyo ingine sawa. So out of hiyo 340 48 ni members of hiyo Rabai Crew, wenye ambao ni member ni 103 ambao ni one third of the hiyo, tuseme 30% ambao ni one third ya hiyo members wa Rabai Crew wako kwa investment group. Ni hayo tu kwa sasa.
Iko kwa katiba this year pia tunatakana twende turudishe mkono pia kwa community. Sijui kuna yote ako na project ambayo ako nayo kwa akili au tutaihandle vipi, lini?
Na atwa jamba seedlings za mnazi. Seedling ya minazi.
Haya, bamba eleni maoni kuga minazi. Tamina minara kwangu. As part of the community nilikuwa na maoni pia, kwa sababu tuliingilia upande wa sports na huyu bwana pia ametoa hiyo maoni ya minazi. Mimi nilikuwa nasema hivi, unajua tukiwa katika hali zetu za kazi kuna mambo mengi kala unachirira na saa nyingine hata sisi nasi unahitaji viungo asenani wewe namba hivi no unaweza kulola tanyaho ambao anasoma kunara ambao ni less fortunate anjino unapata kura maskulu kaka kwa sababu gachaba na ho ira hao baada ya gharama mambo ga sports warivire takala ni fee ama ni uniform.
Na makeni.
Kuna watu anjine tazo uniform banjine kupata mtu ni shida. Kuna orphans na kuna what I mean, kuna watu ambao katika community ambao unamanya ni less fortunate anachira shida fulani. Kwa hivyo barahu pia uchenda jambo za roho hilo Mulungu pia na isa injine ni kuhuziria senani rangu riro tu.
Asante. Kuna wazo lingine la GBC, giving back to community?
Musinambe kala nagopa sana lakini baba GBC, I think the last meeting yenyasumura kuhusu GBC hamba baadaye indakala indatsirezwa kwa ward levels kala mnakumbuka, but mi here ninafoya the way we are doing this AGM venye ina rotate kila ward, huyeni mradi mwenga kila ward wenye hundakala hunaenda hiyo GBC ya Azarabai Crew za ward levels zibaki vivi zendravi, but za kama baba huchiza AGM hulole kuku vyote kuza hold AGM ukalende huna mradi wa ku give back to Azarabai Crew. Kuchimarikiza mkutano kala masaka gahupa haya hundalola ni machero ni muhondo, we go to what ndakala kudzamua, but Azarabai Crew za ward level hizo sawa hakuza sagala, lakini baadaye ichibaki ward level, lakini zizo naenza huyende Azarabai Crew.
Voroni. Mimi kwa majina naitwa Rajab Ali Iha. Na vile nimeelezwa mimi ndo data manager. Hiyo nitaongelea baadaye kidogo. Lakini kwetu mimi nilizaliwa Madzombani. Kwenye Kundambara kuna Rabai aina mbili siku hizi. Nasikia kuna Rabai ya Zulu na Tsini. Simala sisi kuna kai kai nde simanya. Chiperi ni kai kai sio?
Manyambu mara bayanyambu.
Eh? Ama si wana ya nyambu sio? Okay. So wenye mmetoka kutoka huko juu mkifika bara pendeza bara kuna njia ya kwenda na Madzombani. Sasa huko ndo nyumbani. Otherwise hii area yote nyumbani, kwa sababu hata nikiongea kuhusu my academic life ilianzia hapa Mwanguja Primary School. Sawa? The good thing with Rabai Crew inahuenda mpaka unatembea Rabai Nyusini. Sasa imagine were it not for this AGM, kuna wengine hapo wasingefika Mwanguja. I'm sure about that. Na hata nyinyi wenyewe mmeona, by the way, hii area hii ni Mombasa, eh? Sawa? Hapa tuko Mombasa County. Na hata nyinyi wenyewe vile mmekaa hapo mnasikia hiyo hewa, eh? Kuna wengine walikuwa wanasema huko Mwanguja, huko ndani vitu vingi, si ndio? Lakini mmefika hapa, mnaona hapa kuna hewa safi, mnaona mandhari vile yako. So ni vitu kutembea, eh?
Na isikuwe pia ni AGM tu peke yake. Hata kwa zile functions zetu zingine kama ni hizo mambo na GBC tuseme tupatikane pale physical presence, sawa? Kama kala pia ni mazishi sasa mbe Rabai iko julu huko ni mbali. Pana hii Rabai yote ni yetu, sawa? Okay. Mimi kidogo nimekuja nimechelewa, na inasemekana ukifika mahali umechelewa kuna kitu kimoja utakosa. Na hiyo kitu ni kuwajua nyinyi, eh? Sawa? Nyinyi sitawajua, lakini nyinyi mtanijua. So before hata niendelee, nimekuja na members wawili, eh? So pia mimi ningeomba wajitambulishe, mwajue, japokuwa wao hawatanijua. Ndio niendelee. So kindly the two members.
Ndimi Konijenze but namanyikana sana kama Metiti. Kwa hii AGM nimekuwa kwa committee as a member. Nafurahi kuwaona. Bado ni? Okay, nimetoka Mleji Ruruma Ward. Niko Mvita EPS.
Wacha ongee.
Naitwa Isabella, natoka Ruruma. Isabella Mkando. Mkando. Niko Nanyuki. Nanyuki KDF Ranch, Matopeni.
Kwa sababu pia najua pale kuna keki pia inatungoja.
Kuna keki wajua? Keki iko?
One meeting kidogo, one meeting, eh? One meeting ndio hiyo program nyingine isichelewe. So kama data manager, but pia mimi wacha pia niongee hiyo side nyingine ya kikazi. Tuko na meeting moja. Mimi ni KDF officer kwa station Nairobi, eh? Huko Karen huko karibu na ofisi ya Deputy President, eh? Ukienda huko sana sana. So tukikuja upande wa Rabai Crew kama data manager, na hapa sasa hizi tuko kwa AGM. AGM kwanza ni mkutano muhimu sana kwa group yote ile ambayo iko serious. Kwa sababu purpose ya AGM kwanza unaangalia ulianzia wapi, eh? Uko wapi na unaelekea wapi? Na kama umeshika njia yenye kidogo haikai nzuri, hapa sasa ndio time ya kuchange step, eh? Ndio ufuate ile njia ambayo iko sahihi. So kuna rafiki yetu hapa mmoja hapa, member wetu mmoja hapa amesema kwamba hii Rabai Crew hii inajulikana mitaani, si ndio? So ni kitu gani, ama tuseme tu ni maaskari wanajulikana mitaani. Sasa hizi inafaa tujiulize ni kitu gani hii ambayo inafanya mpaka sisi tujulikane, si ndio? Kitu cha kwanza ni tunajulikana chiudzo ama chiubaya, swala la kwanza hiyo, si ndio? Lakini basically saa hizi as we talk, zamani ilikuwa askari yote yule akisikika kuna makala ya mpya, yani ni issues tu, hata machifu nyumbani ilikuwa ni issues mingi. Hata kama ni ka tournament ama nini, kwenye kuna maskari hapo tunajua lazima atuapikane. Unaona? Huyu kama ni Kenya Police anaonyesha yeye ni mbabe wa KDF and the reverse. Lakini saa hizi as we talk, watu saa hizi wanatuongelea kiuzuri. Kwanza, kitu ya kwanza ni umoja wetu. Umoja wetu umefanya mpaka hao watu, the community itself inasema yenyewe hao askari wako pamoja, wako pamoja. As we talk saa hizi, mimi huwa nikienda kwa hizo functions zingine za huko ndani ndani, nasikia mpaka kuna walimu wanasema yaani kama mnaweza mkagwirana, hata sisi naona kunafaa tufuate hiyo njia. Hiyo ni kitu kingine ambayo mimi huwa nasikia kwa Kwa community. So ni umoja wetu ndio umefanya mpaka sisi tujulikane na jamii. Kitu kingine ni ile support yetu kwa community. Sisi we are kind of different. Watu wengi sana hapa wana kila mtu anaishi maisha yake, lakini sisi every year lazima turudi kwa jamii tu ensure ya kwamba at least tunagawanya kile kidogo ambacho tumejaliwa. Hiyo si kitu kingine ni common, na hiyo inatufanya mpaka sisi saizi as we talk tunakuwa kind of different. Kitu kingine in terms of even nikiongea kuhusu giving back to the community in detail, kiufupi tu tumefanya project nyingi sana kwa community, including, na mimi nikisema including namaanisha giving back to the community haimaanishi kupeana tu material things peke yake, sawa? Even wewe kupeana ile advice, kuona mahali hakuendi sawa, kurekebisha, that is also part of giving back to the community, sawa? So in short, tumetoka place yenye tulikuwa tumeachana, saa hizi tumeshikana na inafaa tuzidi kushikana going forward. In the process hapo in between kuna members wengine sana wengi actually wenye wame default wakaachana na sisi, sasa hivi wako kivyao. But the question is, umoja na utengano ni kitu gani ambacho sana sana sisi tunafaa tuwe nacho kama wanadamu? Ni umoja obviously, right? Hata huko kazini unaambiwa mara nyingi sana, hata ukipangwa kazi mahali unapangwaje? Si lazima ukuwe na mwenzako. Na hata kazini bado unaambiwa kaa na watu, sawa? Kwa hiyo sometimes hata kama mmekosea wawili, hata commander anaweza ona mmekuja late wawili, anasema okay, anaweza achilia kidogo. Lakini in a situation whereby kila mtu amekuja mapema, wewe peke yako tu kuje late, hiyo inakuwa treated differently. Si ni kweli? Kwa hivyo mimi kile nataka kuambia ni kwamba whatever njia tuko nayo tuendelee hivyo hivyo na tuzidi whatever we are doing. Now acha nirudi kwa docket yangu kidogo. Data manager. Kazi yangu after watu wamesha contribute pale ni kuensure kwamba ile data inawekwa mahali pazuri and very safe. Ndio in the event ya kwamba tuseme kuna mtu ame default, akitaka kurudi baadaye, mimi tu nachukua ile jina lake ama namba yake ya simu naiweka mahali pale, nitajua huyu mtu ali default lini, si ndio? Bila watu kama mimi ama bila hii committee hapa yenye mnaiona, kidogo kazi inakuwa ngumu, na hata members wenyewe ile seriousness yao kidogo itapungua, si ndivyo? Tuseme before ilikuwa ni unaona mtu anachangia huyu kwa sababu eti jirani yake, ikifika yule mtu wa mbali kidogo anasema ah, huyu wangu ni wa bure, kaka nihusu. But now tulipoleta hii report unaonekana pale kwamba yenyewe huyu alitoa hapa, hakutoa hapa. So sisi kama the executive committee tunajaribu kuensure ya kwamba kala pengine ni dau sawa rikale tutafika kuranya hapo nyinyi mkiwa hapo ndani. Now in terms of data so far, by the way, nataka niwapee figures kidogo. I think tulianza hii welfare 2022. Kwa wale ambao waliingia in between hapa, tulianza officially 2022. From hiyo time mpaka saa hizi tumemanage kucontribute around 6,947,768, somewhere there million. I'm talking about 6 million minus this ongoing contribution. So tukiweka hii contribution ya size iko, then tumefika 7 million. Sasa hiyo inakuonyesha kwamba umoja wetu umezoea, yani na ni 500 tu peke yake, sasa hizi tuko at 7 million. Over time tumesaidia members wetu ambao sasa hizi wako wangapi? 43 wenye tumesaidia. Na ukweli zamani ukiangalia unapata askari, something tu happens hapo in between, ambacho chipotaka shinambara, si ndio? Shinaza tarehe 21 kwa wale wenzetu wa KDF wanajua 21 inamaanisha nini. Ama idze tarehe 11, sawa? Kwa wale wengine pia. Hiyo time unapata at'u andadza, maana si wao askari, si ndio? Wanakuja pale na wao wanajua sasa wanamanya kala Samson ndo chief wa Waramu. Samson mwenye ta akili, yaani ta shilingi k'ana. Sawa? Fare ya kula ko Nairobi yukudza mudzini, yuenda kusaidiwa ni marafiki. So inakuwa ni kama unaomboleza lakini chi aibu, sawa? So hiyo through kusapotiana hivi inaleta picha nzuri sana ya kwamba kwanza, one, wewe uko na watu; pili, sisi tunaensure ya kwamba takala kunaenda mikutano ya familia Waramu, una usemi, si ndio? Ukisema nataka hii ifanyike hivi, nataka hii hearse ya aina hivi, unasikizwa, sawa? Kwa sababu ya pesa. So wanasema pesa ni kila kitu, si ndio? Money is everything, eh? Sawa? Wanasema eti kuna joke moja ilikuwa inasema, at the end of the day money is everything, but not at the end of the day only, even at the beginning of the day, si ndio? So hiyo kidogo inakaa afueni kwako. Unarira, lakini sikurira kala hambe kuna pesa, sawa? Unalia tu kwa sababu ya uchungu, umepoteza mtu wako wa karibu. So hiyo tumemanage kusaidia watu wangapi? Last year alone tumesaidia watu wangapi? 15. So inamaanisha hatusemi, but the thing is hii kitu iko na lazima tukubali iko na tuendelee kushikana. Sawa? So in terms of hiyo report yangu vile huwa naituma pale, mimi normally huwa nasema huwa nataka sana suggestions. Sawa? Kama mnataka ile report, pengine kuna vitu pale viongezwe, kuna vitu pale vipunguzwe, ndio ikuwe more valuable na more readable to you, mnaniambia. Sawa, eh? Kwa mfano saa hizi kwa ile report kuna vitu ambavyo vilikuwa lakini havikuwa before, sawa? Including wale member ambao ukisha default ukirudi, itaandikwa pale member rejoin, sawa? Kama wewe ni new member utakuwa pale at the end of every contribution, mimi pale nitaandika pale all new members that have joined us. Defaulters pia wako pale, sawa? Na pia deadline ya every contribution mimi huwa naandika pale. So mimi in short, nyinyi wote hapa, naweza kuwa simjui kuwaona, lakini data yenu yote niko nayo, na hii pia inatusaidia hata sisi wenyewe kuensure ya kwamba tunajua tunaelekea wapi. Without data saa hizi tusingekuwa tunasema kwamba sasa tumesaidia watu wangapi? Polisi, kila mtu, wewe kazi yako nini? Una contribute, unasahau, si ndio? Mimi sisahau. So that is it in terms of the data. Sina mambo mengi, hatuna finances, eh. Sitasema hapa kwamba sasa hiyo 6 million ndio iko kwa account, hapana. Hiyo 6 million imeshatumika. And that is how we operate, eh. So mimi nitaachia hapo in terms of my docket and whatever I'm doing. All suggestions zenye mnataka, I'll be ready to listen. Kitu kingine, kuna kitu hapa imekuwa mentioned na nikaambiwa, nimekuwa requested niongelee. Sawa, ni reflection tu ya vile tumekuwa tukifanya, inaitwa achievements zetu, sawa? Kuna kitu inaitwa security within our community, eh? Hiyo kitu, trust you me, muhendze mukahale, you have a role to play in that in one way or the other. Sawa, I've heard so many noises, sauti nyingi sana. Wengine wanasema, "Uwe kaziyo ni, kala uko uchenda Nairobi kuko uhenda kaziyo, uchidza nyumbani ikale security si yako." Sawa? So, swali ni, is that true? Security huku si kazi yako kabisa, totally, completely? Because remember, kuna hii issue na ya wazee kuuawa, eh? Si imekuwa na sisi mpaka tukaita donda sugu, si ndio? Ilianza zamani sana. I can remember back when nilipokuwa university, I think first year, second year, third year there. Back in 2011, nikiwa Nairobi, eh? Sawa, mimi ndo nilikuwa, mimi by then nilisoma kwanza ndo nikaingia huko, sawa? Sikuingia tu hivi, alafu nikasoma. So nilisoma nikaingia na bado nasoma. So nilipokuwa university, nasikia tu watu wengine wanalaba, yani vitu kaa hivyo. Na ilikuwa ni trend, lazima kila mwezi mtu alabe. Kakuwa sasa ni baada ya wiki mbili, ta wiki mwenga, Yaani umelala lakini unasikia ni lavi kihini. Sawa? Hiyo ikawa ni issue. Mimi sikuwa nafurahia because hiyo kwangu ni insecurity. Si ndio? Na sasa nyinyi wenyewe mmesema mambo ya retirement, sisi pia huelekea huko, si ndivyo? Kwani ule kuna mtumia? Kuna steps zenye tulichukua. Step ya kwanza ilikuwa ni kuongea na the local leadership. Mimi nakumbuka tuliita sub chief wote na machief wote hapo Mkapuni somewhere hapo, an identified location, sawa? Wote kuchakula chai kutoka kwa mifuko yetu, si yenu. Wenye walikuwa pale tukachanga, tukaongea chai pale, tukaongea shida ilavi muhendeze, sawa? Wakasema bana, hii yenyewe ni shida, mpaka kuna ili affect mpaka hao machifu wenyewe, maana kuna mwenga au mzazi wa lako, unaona mapasta pia ime affect mapasta pia, unapata kuna mwenga mzazi wa laba. So tukaongea tukasema hapana, there is something that we must do. Tuka re-strategize, sawa? After hapo I don't know what we did, but one thing ni kwamba tuli identify root cause. Hatukuangalia huyo mtu ambaye anaua, because remember, sisi huyo analipa bwana, si ndio? Kama hakuna biashara atafanya, si hawezi fanya. So sisi tukaona root cause ni watu fulani tu hapo, including waganga, including hao hata viongozi wenyewe, waombezi wenye wanaitwa waombezi. Sisi tukawaita bana, not accusing them, sawa? Tukawaita kama viongozi wengine wale, tukawaambia let us discuss, tujue shida iko wapi, na sisi kama viongozi tutafanya nini mpaka hii maneno hii iishe. We did what we did. Nadhani hiyo time nilikuwa niko leave. Na kala kila siku mimi na njira tu yani. Makirunge waduku nilitembea sana, sawa? Mwawesa nilitembea Ruruma Chipiga mpaka Rabai Power, sawa? Huko tukameet mpaka wale wazee wa kaya wale, sawa? So mimi the thing is I did not do it alone. Tulikuwa na team tulikuwa tumeform, tukajaribu kushirikiana. Of course tulikuwa tukiwa update, but sadly most of you harimu mnalola na sasa ni yani honestly hangwe askari muoka, askari muoka kweli? Yaani askari anafaa kuwa muoka, like honestly. You see? So the thing is, we did what we did. Some of you, kuna wale doubting Thomases, hii kitu haiwezekani bana. Nawezaje kustopisha? But tangu hiyo time mpaka saa hizi ni lini wasikira mtumia yule hapa? Is it not a good development for our community? It is, no? Yes. Na mimi mwenyewe I'm very happy because we did it together. Sasa sikufanya peke yangu. Sawa? So mimi tu kile nawaomba ni kwamba ukisikia mahali kuna issue yote ya insecurity, usiseme ya kwamba wewe huhusiki. Kuna issue hapa ya Marimani imetajwa, we are still following it up, tujue input yetu ni gani. Sawa? So mimi nitaishia hapo, lakini mimi tu ninawaambia ni kwamba tafadhali msupport agenda za Rabai Crew. Mzisupport fully ndio tuweze, ndio next year tukija tuseme hata Marimani kulikuwa na hivi na hivi, hiyo ikaisha. Hiyo ndio kusonga mbele. Sawa? So mimi tu sitaongea mengi, nitaishia hapo. Otherwise mjisikie mko nyumbani.
Mafanikio na baraka twawaombea, tushikane pamoja kuleta usalama. Rabai Crew Welfare ndilo jina, ni wanaume na wanawake pamoja, twajivunia bidii zenu hakika, twawaombea mafanikio zaidi.
Meza kidogo, tutaandikisha tu jina.
Rabai, hongera sana Rabai, vikosi vyote Rabai, twajivunia Rabai, songe mbele Rabai, hongera sana
Haya, zawadi kwa ndugu Seti.
Hapo, hapo.
Twajivunia umoja na upendo wetu.
Vigelegele wadada.
Wapi kelele? Aha. Tusonge sasa, tusonge. Tuingie ndani sasa. Tuingie ndani, tusonge. Tutembee tuingie ndani. Asante. Tusonge, tusonge ndani. Tusipige hata kwa meza. Asante sana, asante sana DJ. Asante sana. Shikilia kidogo sababu ya time.
Welfare ndilo jina, ni wanaume na wanawake pamoja, twajivunia bidii zenu hakika, twawaombea mafanikio zaidi. Rabai, hongera sana Rabai, vikosi vyote Rabai, twajivunia Rabai, isonge mbele Rabai, hongera sana Rabai, vikosi vyote Rabai, twajivunia Rabai, isonge mbele Rabai. Rabai yetu Kisuruzini Maruruma, mwaweza kuwa wa kiume wa kufanya vikosi vyote vya usalama twawaenzi, twaupongeza utendakazi wenu nyote, twajivunia umoja na upendo wenu. Hongera sana, zidini kuchapa kazi. Mola awalinde, awape na amani popote mulipo nchini hata nje. Mafanikio na baraka twawaombea,
Tutembee kiasi.
tushikane pamoja kuleta usalama.
Twende. Tutembee, tutembee.
Rabai Crew Welfare.
AGM tunayo hatuna? Vigelegele basi.
Twajivunia bidii zenu hakika, twawaombea
Asante sana, asante sana.
Kata keki. Kata keki.
Asante.
Vigelegele Rabai.
Asante. Asante sana mzee. Asante. Haya.
Haya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Huyu.
Asante. ATM chair.
Achia kwanza.
ATM chair.
Kwenye video naona hii.
Asanteni sana. Tunaweza kata
Alishwe, madamu, alishwe, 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 alishwe. Madam, alishwe.
Tunaweza kata keki. Haya, asanteni sana. DJ, dakika moja.
Rabai yetu Kisurutini na Ruruma, Mwawesa pia Mwakirunge waungana, vikosi vyote vya usalama twawaenzi, twaupongeza utendakazi wenu nyote, twajivunia umoja na upendo wenu. Hongera sana, zidini kuchapa kazi. Mola awalinde, awape na amani popote mulipo nchini hata nje. Mafanikio na baraka twawaombea. Tushikane.